Nilisema tamaa ndicho kitu kinachokusumbua. Hayo unayoyaona ni matokeo ya tamaa. Thing. Intense desire for something. Uchu, kiu isiyokubali kukatika ndio tamaa. Sasa hiyo imekumaliza. Unacholalamikia ni matokeo ya tamaa, madeni, magonjwa. Uko tayari kufa kuliko kuacha pombe. Wengine tamaa ya macho. Kwa tamaa yako ya kuona watoto wengine wanakosoma, ukatamani na wakwako waende, umewapeleka shule zenye gharama. Sasa uko kwenye madeni mazito kwa ajili ya tamaa. Lazima ada zilipwe. Kwa hiyo huna maisha mazuri tena, kwa sababu hela kubwa inaenda kwenye ada. Maisha mengine yote yamesimama. Iende kwenye ada, ulipe madeni. Wengine tamaa ya fedha ndio imewamaliza. Wengine fame, tamaa ya kuwa maarufu. Sasa ninaposema tamaa ya kitu, usifikirie naongelea watu walipungukiwa labda na chakula, mavazi, nini. Wapo matajiri. Naongelea matajiri, siongelei watu wenye hela, naongelea matajiri, lakini wana tamaa ya kupata power. Anatamani kuwa mheshimiwa waziri, lakini ni tajiri, tajiri wa kutosha tu, mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo anaanza kule kupambana naye apate tamaa. Kwa hiyo tamaa sio kwa watu wa chini tu. Yaani una crave for something more and more and more. Yaani unatamani kitu tena na tena na hiyo unquenchable desire. Tamaa mbaya. That's what we are talking about. Mawazo mabaya na kutamani ndiyo ibada ya sanamu. Tamaa yako ndio ibada ya sanamu. Second Timothy chapter 2 verse 22 anasema, lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Tamaa inakimbiwa, zikimbie tamaa. Neno flee. Flee ni kukimbia, lakini siwezi kuita run. Unakimbia kwa kutoroka, kujiepusha na kitu. You flee, sio free, flee ya FLEE. Tamaa imekurudisha nyuma sana.